Uhuru walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa baada ya miaka 58 wale maadui bado wamo, ama sivyo? Sasa ndio nimesema mpaka tubadilishe mtindo na mwenendo, sawa sawa. Ndio sababu kule Kasarani juzi tarehe 10 ya mwezi uliopita nilitoa taarifa nikasema niko na points 10, sawa. Ya kwanza nikaongea juu ya mambo ya watoto wetu, tukasema kila mtoto, vijana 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 pale, tafadhali vijana, kimya hapo, kimya kimya kimya. Nimesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, sawa. Na akimaliza masomo yake apate kazi wa maana, sio kazi ni kazi, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mmekataa wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi wamekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Tukasema wale ambao wanataka kuanzisha biashara wapewe mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa, ili waweze kuwa waajiri, wapate mali sawa sawa, na wasisumbuliwe na watu wa KRA. Sawa. Mambo ya tatu nimeongea juu ya afya, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Kila Mkenya akiwa mgonjwa, hata kama hana pesa, apate matibabu. Sawa sawa. Kwa hivyo kila Mkenya atakuwa kwenye bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa, serikali itawalipia. Sawa sawa.